Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI, wameweza pia kupata bwana hii taarifa ya MUNALOVE bwana kwamba bwana surgery kidogo wanasema imeenda ndivyo sivyo, so akajikuta kidogo amepata nini?
Okay. Okay. Okay.
Amepata maradhi makubwa.
Okay.
So ikampelekea mpaka kulazwa kwenye chumba cha uangalizi mkubwa, ICU, au sio?
Okay. Okay.
Sasa tumekuletea hiyo taarifa na TEAM ZARI hapa bwana wamekuja na kuandika kwamba nasikia Uturuki kimeumana, anasema prayers to Madam Pastor, alafu akaweka emoji za kulia.
Mm. Kwamba nasikia Uturuki mambo yameharibika.
Nasikia Uturuki kimeumana, anasema prayers kwa
Mm? Sawa sawa. Madam Pastor.
Madam Pastor. Nani huyu Zari aga na rafiki yake nani?
MUNALOVE. Yeah, huwa ni wanaushikaji fulani kwa sababu huwa ni business partner, analetaga biashara, analetaga nguo kwa kina Tiffah nini anavalisha. Kwa hiyo yani analetaga nguo watoto. Unaweza kawa sio washikaji lakini zile order zile ambazo anaagiza Diamond anamwambia nipekee watoto wangu, kwa sababu ukiangalia MUNALOVE anapost anasema kwamba Diamond nashukuru sana kwa kuendelea kunichangia watoto wale unakuta anavalisha yeye, ndio maana Zari anapatana naye anamfahamu pia.
Sasa hapa akaendelea kwa kusema kwamba haya masajali yenu haya yetu macho, akaweka kimoji cha kufikiria na kunyosha mikono juu.
Kama mnazozifanya nyinyi mnashindwa kujikubali, mbaki hivyo hivyo, mnakuwa mnafanya surgery. Lakini TEAM ZARI, The Nation, kwa taarifa za haraka haraka, bosi wako pia ashawahi kufanya surgery kulingana na kina Maimartha wa ICU kwamba
Sasa sajali nazozifahamu mimi ziko 11.
sasa 11 maana yake anazozifahamu yeye, kuna zingine ambazo hazifahamiki. Kwa hiyo huenda pia na kweli na Zari shafanya,
Labda kama Maimartha tu aliamua kumsingizia.
Na nani yule Mange Kimambi pia ashasema kwamba Zari kafanya surgery, si inaitwa BBL mara nini nini. Kwa hiyo huenda pia ni kweli ashafanya, huwezi jua.
Huyu hapa akaja akasema mshahara wa dhambi, mshahara wa dhambi ule. Sasa kwamba niache kuombea magonjwa ya muhimu hapa Tanzania, niombee hawa wapuzi.
Amejitakia mwenyewe. Ndio kuombea. Hamna, tunaambiwa tumeagizwa upendo, tupendane. Lakini pia kama ni kwa, huwa tunaomba hivi, kama ni mipango ya Mwenyezi Mungu aweze kumchukua, basi hatuna ujanja kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuwa ameshaamua. Lakini kama si kwa mipango mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mungu atamponya na atarudi pia, tutaendelea na maisha. Tunasema amen.
Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema wacha wakute wamezidi kumkufuru Mungu. Kwa sababu kwamba kabisa sina huruma kabisa mimi na mtu ambaye anafanya surgery.
Hawataki kabisa kusikia, hawataki kuelewa.
Tanzania
Yaani ndio zile kwambia, yani ikitokea kweli ikasemekana tatizo ni hivi hivi, kienda kitu fulani kilienda ndivyo sivyo. Kuna watu ambao watasikitika kabisa, yani watasema tulimwambia si nini nini, watu wataongea sana. Lakini kikubwa sisi tuendelee kumwombea aweze kukaa sawa. Mimi naamini atakaa sawa. Kama kwa Mashalavu watu walivyosema, walivyolalamika na kwa watu wakaanza jamani pole, wengine wakasema hivyo hivyo ukome. Hivyo siku alitoka salama akarudi, mpaka maisha mengine yanaendelea.
Mashalavu alilia. Asante wa Tanzania.
Asante Juma Lokole kwa ushauri ulionipa.
Ila jamani, hapo unaniambia hajafanya surgery.
Ni kama ile video labda kama ni ya zamani, lakini mimi nilipita nikasema, sasa hii huyu alikuwa anafanya surgery gani sasa iko hivi jamani? Mbona iko hivi vile vile? Kwa bana, ni swala la muda, tutaona mengi sana. Sometimes tu ni kiki watu tunajua.
Huyu sasa kwamba kimeumana si mchezo, atapona lakini. Huyu mwingine sasa kwamba kazi ya kumkosoa Mungu na uumbaji wake ndo hayo matokeo yake yamemkuta mama mchungaji.
Hali sio hali. Hali sio poa. Na yeye si mwenyewe anajiita hivyo hivyo.
Kwa nini anamtaka mama mchungaji?
Yeye mwenyewe anajiita, alafu yeye anapiga sebene la Bwana, anacheza magoma, anaimba, anafanya nini. Kwa hiyo mwenyewe
Anasema Michael Jackson ndiye role model wake.
kwa sasa mambo yamemkuta.
Kwa Michael Jackson, Michael Jackson role model kwa MUNALOVE kwenye vitu vingi sana. Surgery, mchezaji.
Wanafanana fanana akili yani MUNALOVE anamwiga Michael Jackson kila kitu. Na surgery nyingi sana mwilini.
Huyu hapa mwingine akaja akasema Huyu Muna surgery ngapi kafanya hivi? Umeingia kwamba huyu Muna surgery ngapi kafanya hivi aumii? Sasa kwamba mshahara wa dhambi ni ule kwa mkosoa Mungu then nimwombee I can't. Anasema Mungu sio mjinga kukupa hicho kidogo. Wewe kwamba wewe mshukuru. Mimi hizi mambo ya surgery bwana, waulize tu my mom what happened to her sister. My mom suffered from Nigeria to Turkey. Anasema kwamba to check auntie. Anasema kwamba kila ambacho alikiona Mungu tu pekee ndo anajua. Yaani alioza makalio yakakatika kuwa vipande vipande.
Huyo anatoa ushuhuda wa kweli.
Alafu akaweka emoji za kulia, ni kweli?
Kwamba amlize
Alioza makalio akakatika vipande vipande.
vipande ya wenda kwa vinashuka tu wenyewe, yanashuka tu wenyewe, shuka tu wenyewe. Inawezekana, unajua hizi, unajua ni vitu ambacho ni vitu ambavyo ni artificial. Na siku zote artificial is not real. Wanasema natural is real, artificial sio real. Kwa sababu artificial ni kitu ambacho kina mbadala, kama tukiweka hiki kinaweza kikasaidia, lakini sio OG. Kwamba kuna miguu OG ambayo Mwenyezi Mungu atupatia, lakini kipotokea mpata ajali unatafutiwa mguu artificial ambao ni wa bandia, unakuna, lakini ule sio mguu wa kusema kwamba huu ni mguu unaweza kufanya. Kuna vitu ambavyo kufanya kwa sababu sio real. Kwa hiyo vitu unachoma masindano, unafanya nini, zile dawa zinakusaidia nini, kile sio kwamba kitakuwa ni permanent. Ile kuna effect, yani kwenye kila dawa kuna side effect lazima iwepo, kwamba madhara hii dawa inakusaidia kufanya hiki na hiki, lakini effect yake ni hii na hii. Kila dawa iko hivyo, yani hata kama ni Panadol, hata kama ni nini, lazima wanaotengeneza lazima andike kwamba effect yake ikizidi sana inakuwa hii, ukitumia kidogo inakuwa hivi. Yani lazima kila kitu iwepo pande zote mbili. Kwa hiyo mwisho wa siku madhara ndo kama hayo, umetengenezewa, sasa mwisho wa siku inakuwaje? Ndio watu wanakuambia kwamba je, hao waliofanya surgery wakizeeka inakuwaje? Mnakuwa na maswali ya kujiuliza, na wenyewe wakizeeka atakuwa hivyo hivyo, yatabaki hivyo hivyo tu kwa sababu ni ya surgery, ni ya kutengeneza au yatashrink na yenyewe tuwe kama sisi. Wazee yani ngozi inasinyaa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwa kweli ajiombee, maana wanamkufuru sana Mungu. Kuna wengi wa kuombea, sio yeye. Mungu atusamehe tu kwa hili. Sasa kwamba sasa jamani tuombee kusudi. Kwa sababu kwamba zilimuwasha. Kwa sababu kwamba what's happening? Huyu hapa anasema kwamba nimesikia bwana surgery went wrong. Anasema unamjua Muna lakini akasema yes namjua. Oh my God. Anasema kwamba mwingine anasema kwamba kwa nini hivi vitu vinaenda nje na my wish? Anasema why not to Pugi jamani.
Tayari sana. Hamisa na kazi.